Siku ya Jumanne tarehe 2 Septemba, kazi zote zimebweteka mjini Uvira, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutokana na mgomo baridi ulioitishwa na WAZALENDO. Wa Obwela Mwila Dalton, msemaji wa WAZALENDO, alipozungumza na vyombo vya habari mapema asubuhi ya leo, alisema kwamba shabaha ya mgomo ni kumpinga naibu kamanda wa jimbo la 33 la kijeshi hausikai na operesheni za kivita na ujasusi, General Olivier Gasita, aliyetumwa na uongozi wa juu wa kijeshi toka Kinshasa.
Tulipeleka message ku 33e region na kwa autorité bengine bote civil kubambia ya kwamba sisi WAZALENDO, sisi VDP tunakataa presence ya Gasita hapa mu eneo za Uvira au maeneo zenye sisi tunafanyia maoperation. Tunapasha kufanya lutte dans l'ensemble na sisi na raia tufanye lutte. Shabaha yetu kubwa ya kusema Gasita arudie, Olivier Gasita arudie asikae hapa ni kusema wakati Bukavu ilinyang'anywa na M23, Bukavu kunyang'anywa na M23, Gasita ndio mwenye alikuwa commandant second observance. Ina maana yeye ndio mwenye alikuwa anahusika na operation na renseignement. Na wakati Gasita ndio mwenye alikuwa chargé na operation na renseignement, mwingine ya Bukavu ikakamatiwa bila risasi kulia. Kuanza Kale, Minova, Nyabibwe kule kote hakuna risasi lilia mpaka Bukavu. Et donc wakati Bukavu inakamatiwa na Gasita ndio mwenye alikuwa chargé na operation na renseignement, hakuna role yenye alijouer, hakuna kazi yenye alifanya. Na ndio maana tunaomba gouvernement na FARDC barudishe Gasita. Atumutaki hapa Uvira. Gasita kufika yake hapa Uvira inaweza kuwa na sababu mbili. Un, anaweza faire chuter Uvira, atafragiliser kwa na atademoraliser troupes zenye ziko Uvira. Atafanya sawa vile alifanya Bukavu. Cha pili, kuko risque ya Gasita kufaciliter infiltration mwa hizi eneo, sababu bienye balifanya Bukavu tunabijua. Kama wenzake wote balifungwa, tunajua pourquoi balifungwa. Na gouvernement haikuvamia mutu. FARDC au état major général FARDC DEMIAP haikuvamia mutu. Gasita ana bibi hapa, ana mke. Gasita ana mama yake hapa. Gasita ana baba yake hapa. Donc Gasita ana famille hapa. Kitu cha kwanza, koma mtu anaweza fanya congé, mtu anaweza omba congé mueneo kwenye hakuna familia yako. Inaweza kuwa congé ya modèle gani? Dede, mtu anaweza enda kufanya congé mueneo ya operation.
Wananchi walikosa usafiri tangu asubuhi hadi saa 9:30 zilipoanza kuonekana pikipiki na bajaji kwa bei isiyo ya kawaida yake. Sehemu iliyolipiwa awali pesa 500 kwa usafiri wa pikipiki, adhuhuri ya leo imelipiwa pesa 1000 hadi 1500. Raia hawa tumekutana nao mitahani wanaeleza.
Hali ya leo tumeamka me hatukujua mambo itaendeleaje. Tulipokuwa huku barabarani tuliona watu wanakimbia, hatukuelewa ni nini en fait ke ndio hivyo. Ningekuwa kwenda kazini lakini sikuenda leo kwa sababu ya hii hali.
Hali leo sio nzuri, inatuharibishia shughuli zetu sisi wafanyakazi, kazi yetu ya uchuruzi na tukufaa kitu.
Siku ya leo tunaona wananchi wote wanekala nyumbani kwa shida ya tatizo lilitokea asubuhi.
Ni tatizo gani kwa mtu mwenye yuko Uvira ukimfasiria hivi moto zinapita nini, vibanda vinafungua?
Pikipiki hazipiti, hata mabajaji haipiti, hata gari hazitembei na makazi yote imefungwa. Kwa kisi tulivyosikia watu wanaelezea kama kuna jenerali mwenye alifika hapa ni Mnyamulenge, lakini watu wamemkataa. Kwa ajili ya nini wanamkataa? Ni kusema kama aliangusha Bukavu, hata alikuwa Kindu walimkataa, na hapo Uvira walikuwa wanamkataa.
Na wewe binafsi?
Kwangu binafsi hata mimi sifurahii.
Masomo tukusoma leo juu ya hali ya vita. Kulikuwa mbaya mbaya tu masasi.
Hapa hali ya masomo tulikuwa shuleni, wakatufungia ndani, wakati wanaona situation haiko mzuri, wakatukatalia kutoka, wakasema kwamba tuchunge tuone gisi vitakuwa, njo watutoshe ndani. Sasa Walimu wa directrice kama vile pale kulezanje walikatalia watoto wasitoke, anakia toka hasa hapa maduze sasa hapa.
Wanani waliwakatalia? Kufikia saa 5 mchana hali ilikuwa mbaya zaidi, vikosi vya WAZALENDO vikionekana wima wima, huku FARDC nao wima wima, hata kuzua hofu miongoni mwa raia. Kamanda Rene Itongwa alikuja upesi kukutana na waandishi wa habari kueleza sababu ya hali mpya hiyo.
Anatumana huyu bwana Gasita, General Gasita akuye tena pour que akutaniwe hapa mwi deuxième opération, angalie kama kisi batakamatisha Uvira. Kwa hiyo ndio maana mumeona hii hali imechafuka. Tulisema ya kwamba Arudie aende Kinshasa kwenye walimtumana.
Mashirika ya kiraia nayo yameendesha vikao vya dharura na kuchukua mpango wa kumpinga katukatu kamanda huyo kubaki mjini Uvira. Mafikiri Masimango ni mratibu wa shirika jipya la kiraia kusini mwa Kivu Kusini, anasema. Mafikiri Masimango, hujambo?
Jambo jambo.
Karibu tena hapa. Leo mjini Uvira kazi hazikuwepo. Taarifa tulizonazo ni kwamba kuna kamanda wa jeshi ambaye nyinyi wananchi, mashirika ya kiraia, wazalendo mnakataa. Msimamo wenu ni nini?
Nashukuru par rapport na swali, acha nikwambie kwamba gisu natukutana sasa, tunamaliza kikao kwa sababu tuliita watu kome shirika jipya la kiraia tukuye tuikale tuzungumuze tujue nini tunaweza fanya. Na kikao tumeamua kwamba à part leo gisi unaona kama kazi zilikuwa na shimama, mais tumeamua kwamba kuambia raia kusema kwamba hakuna kazi kupitia kesho. Kesho siku ya tatu, na ni kwa jua nini? Ni kuendelea kulomba kuondoka ya general. Kwa nini tunamulomba atoke comme commandant second wa 33e région militaire chargé des opérations na renseignement? Ni tunamlomba kwa sababu ya une seule raison principale ya kwamba iko parmi ba militaire benye baliweza angusha des zones stratégiques ya Sud Kivu. Donc unakumbuka kwamba wakati ya Yave alikuwa comme un des adjoints, na ndio maana tulisema kwamba le fait que ba militaire bote baliongoza ile wakati province na ikaangusha mamingini tofauti tofauti, hatuna confiance comme raia ya kusema kwamba un parmi des militaires benye baliangusha malocalité za Kabambi ziko stratégie ya Sud Kivu kukuwa tena kuwa affecté Uvira na kumener des opérations. D'abord c'est une question ya Kabambi tuko najiuliza, ba militaire ba mingi, ba généraux ba mingi balikuwaka arrêté suite ya kuanguka ya mingini tofauti. Leo tuko najiuliza pourquoi le général Gasita yeye akuwaka arrêté pendant que le général comme Yav na wengine walikuwaka arrêté. Ça a été une proposition ya sisi comme shirika jipya la kiraia, comme raia en général. Donc na ndio nakwambia kwamba kufatana depuis jana tulikuwa nafuatilia na tuliendelea kuita Kinshasa kwa sababu ya kuambia kwamba sisi comme raia benye tulishimama Uvira, tulishimama Fizi, tulishimama Mwenga kwa juu ya avancée M23, hatuna confiance ya General Gasita. Ndio maana tuna exige que à partir ya kesho kufatana na benye bilianza leo comme shirika jipya la kuraia, tunaomba raia yote kubakia nyumbani na tutarudilia mu makazi mpaka siku tutaona Gasita comme general anatoka arudie soit Kindu au ailleurs. Et là je profite kuambia kwamba hatutashimamia pale. Au cas où pata résister, tutaenda même au-delà kuanza kuenda kuma désobéissance fiscale, kusipokulipa hata taxe ya serikali hata moya, parce que tunaona déjà inakuwa danger. Est-ce que le moment sai tuko na besoin ya kukuwa na general mwenye aliwahi kutrahir, balifanya ma repli stratégique kuacha mingine za Sud Kivu kuanguka? Ah, tuko d'accord. Na ndio maana nakwambia kama na profiter kuambia raia yote kuna tufuata na kuprofiter kuambia na peut-être dunia mzima kwamba raia ya Uvira, raia ya Mwenga, raia ya Fizi imeamua kwamba hatupendi General Gasita kubakia Uvira pour des raisons sécuritaires, kwa sababu tunaogopa kuangusha mingine gisi ilianguka ambapo alikuwa naongoza Bukavu, alikuwa naongoza na nyingine fasi.
Unafikiri kwamba akili zenu zimepindukia wale viongozi waliomtuma hawakujua kwamba aliwahi kuwa kamanda, naibu kamanda wa jimbo la 33?
Mara mingi kama shirika jipya la kiraia ndaweza kuambia kwamba tuko na matatizo na viongozi. Ukweli yenye iko na kuwa matara haiko kuwa mara mingi yenye tuko na vivre yenye wanakuwaka na mua. Kinshasa peut-être à comprendre le contexte leo tuko na pita ya Uvira. Peut-être Kinshasa à comprendre réalité à partir ya sud de la province. Est-ce que le moment leo ni ya General Gasita kuwa hapa? Le moment si comme raia tuko na besoin ya ba généraux, Kongo kuna ba généraux ba mingi. Pourquoi watu waliparticiper kuangusha mingine tofauti ndio tena walete mwai wakati tuko naogopa ya hii débordement, unajua mu territoire ya Mwenga ya hii resistance wa wazalendo na wengine. Leo mumilima mwayo plateau ya Uvira ingali tatizo. Na waza kwamba tuko na besoin ke Uvira ba affecté des généraux N'importe nani, mais benye bako na crédibilité, batu bena bachangia mingini tofauti kuanguka. Mais watu walichangia mamingini tofauti za Sud Kivu kuanguka, akisha leo tuko nagombania munjia yote, kila raia, kila mzalendo, kila askari iko naangalia gisi atarésister face ya avance M23. Kutuletea mwingine mwenye ule ule mtu aliwahi changia ni kutukana au ni kushusha ma effort yenye raia ya Sud Kivu ilifanya par rapport na avance M23.
Mbunge mstaafu Moise Nyarugabo, waziri wa zamani Ruberwa wameandika kwenye X kwamba nyinyi raia wa Uvira na wazalendo mmezusha vita dhidi ya jamii la Wanyamulenge, na kwa kuwa Gasita ni Mnyamulenge, ndo hapo sasa mmezusha. Wangapi majeneral ambao waliacha Bukavu, waliacha Goma, hamjagoma kwa ajili yao? Ina maana mnagoma sababu ni Mnyamulenge. Wajibuje hapo mwenzetu?
Nawaza kwamba communauté internationale isikuna fata mabêtises yenye certains politiciens kajua kutafuta mapositionnement kuwa nasema na kuchafua wengine. Il faut peut-être kuonesha kwamba ile iko benyana bako nasema iko kweli Uvira, haiko kweli, kweli Fizi. Kwa kweli sai tuna hakuna Wanyamulenge wako Uvira, na mara mingi kama shirika jipya la kiraia tulienda kuassister wakati mtu fulani anapata shida, tuliintervenir na tuliambia raia kwamba hatuna tatizo ya Mnyamulenge wote, tuko na tatizo ule mwenye anaweza changia Uvira kusaidia Kongo kuanguka. Donc ile maaffirmation, ce sont des affirmations gratuites, mais nataka kuambia kwamba haiko tatizo ya Mnyamulenge, ni tatizo ya kila général na iko kwanza peut-être watu wa Tanzania kwamba raia ikatala Gasita kama ni Mnyamulenge, kwa sababu tumekatala wa généraux wote waliwahi changia kuangusha mazone tofauti ya Sud Kivu. Tulikatala Yav, tulikatala ba colonel na wengine wengine tuliwakatala pana, tulikuwa na mwa ma manifestation za Kabambi, tulikuwa na déjà prévoir, mais kisha sasa tusikie na libabeba na bamingi wakafungwa. La question ni kuambia mwanzo kwamba pourquoi Gasita comme aussi parmi les généraux baliangushaka ma zone stratégique, pourquoi kufungwaka? Donc kwetu haiko question que Wanyamulenge kwa attaquer. Et comme preuve, panaweza kuwa quelques mésententes, mais raia iko nachangia kwa jua kuleta amani entre macouches tofauti. Na ingilikuwa kama raia inachukia Wanyamulenge, tuko nao wa mingi hapa Uvira. Ushasikia wapi yenye raia na shimama au shirika la kiraia na shimama kusema kwamba tunaenda attaquer Wanyamulenge? Ce sont des fausses affirmations yenye ndaweza kuambia que la communauté internationale, même les dirigeants ba haut niveau, ba prendre conscience kuelewa kwamba Uvira ingali napenda watu wote, Fizi ingali napenda watu. L'essentiel ni kupenda mtu wote mwenye atachangia kwa ajili ya kuleta amani Kongo, kuleta imani mpartia sisi de la province. Gavu alikuwa anaongeza na nyingine.
Kwa kutatua hali hiyo, kikao cha dharura kimeitishwa kati ya viongozi wa askari jeshi la taifa, viongozi wa makundi ya wazalendo na mashirika ya kirahia kwenye makao makuu ya jeshi sekta operesheni za kivita Sukola ya pili mjini Uvira. Mika Mutanga ni mmoja kati ya makamanda wa kizalendo mjini Uvira aliyehudhuria mkutano huo, anaeleza yale waliyokubaliana. Jambo kiongozi,
Bo, jambo sana ndugu mtangazaji.
unaweza kujitambulisha
Mimi naitwa Mika Mutanga, ni mmoja wa wazalendo Uvira, na mimi naongoza mji wa Uvira kwa mkomanda vile ya wazalendo.
kwa wazalendo? Leo katika mji wa Uvira hali ilikuwa namna gani na imetokana na nini?
Hali ilikuwa mbaya, ilikuwa ya kuvutana vutana, ilitokana na presence ya generali ambaye waleta hapa anaitwa Gasita wa kabila kama sijui niseme Mnyarwanda kama niseme nini. Basi presence ya ule mtu hapa Uvira imetisha na imeleta oga, sababu ni mtu ambaye watu wa Uvira tunamjua sana.
Mnamjua kwa njia gani?
Ni yeye amesababisha Bukavu ikamatiwe na adui, ni yeye amesababisha Kavumu ikamatiwe na adui. Tunashangaa tena ndo wanatuma hapa, anakuja kuwa kiongozi wa 33e region. Si wazalendo tunasema itawezekana? Hatuwezi kubali mtu alifaire tomber Bukavu tena bamulete hapa kuwema gani? Ndio naona wazalendo wanatomboka, wanasema atoke hapa, wanampatia 24 heures atoke. Inafali leo tutumikishe nguvu, lakini kwa kufatana na heshima ambayo tunazo, tunamheshimia commandant region na tusiplie, tuache aongee na Kinshasa kwa état major général.
Anatumsaidie, itafika leo jioni atapata solution. Donc kesho kama hatoki, tunatumikisha nguvu za kijeshi.
Na katika kikao mulikubaliana nini?
Ile ndio tumekubaliana kwamba tuwasamee wamalize kuongea na wakuu viongozi Kinshasa. Solution itatoka, watatuambia. Lakini tumeweka jeshi pale pale na kaba, jeshi yetu ya Wazalendo na kaba pale kwa hoteli nazunguruka hoteli pale, na ingine tumeweka maji, vedete ziko maji. Pakikuwa ya kukua tutumikisha nguvu ya kijeshi.
Sasa mna mshutumu kwamba aliangusha Bukavu, Kavumu, lakini hakuwa mwenyewe, askari walikuwa wengi. Mna ushahidi gani kwamba yeye ndo ameangusha?
Askari wanaweza kuwa wengi, oda ni moja. Yeye anapana oda, amewa askari msipige risasi, mfunge sefe na muondoki. Tunajiuliza kwa jeshi ilikuwa Bukavu, Bukavu inaweza kamatiwa na 50 persona, haitawezekana. Kila eneo alikuwa akisema mfunge sefe, repli strategique, na mwingine nakamatiwa. Sasa kwa nini wamlete tena hapa Uvira? Ni sababu Uvira nayo kamatiwe? Hatuko tayari Uvira kamatiwe. Atoke arudi sehemu ametoka. Aiza aende anzishe vita Bukavu, komboe Bukavu, tutamsikia. Kama sivyo ni shida hapa Uvira. Kila mtu abaki nyumbani, abaki stand by. Hakuna kazi na hakuna mlango itafunguliwa, hakuna soko italema mpaka huyu mtu aondoke hapa Uvira.
Tunakushukuru kiongozi.
Asante sana.
Tetesi zimezagaa kwamba kumpinga kamanda huyo ni kwa sababu za kikabila, kwa kuwa yeye ni Mtusi wa jamii la Wanyamulenge. Rene Itongwa Wazalendo amejibu.
Gasita atumpingi kama Mtusi. Ingelikuwa tunapinga Gasita kama Mtusi, leo Watusi wasingelionekana Uvira.
Ila pia mashirika ya kiraia ambayo yameitisha kuanza Jumatano mgomo baridi wa wananchi, wasemaje kuhusu swala hilo la ukabila? Mafikiri Masimango.
Raia ikatala Gasita kama ni Mnyamulenge kwa sababu tumekatala wa généraux wote waliwahi changia kuangusha mazoni tofauti ya Sud Kivu.
Bwana Mika Mutanga naye amesema
Kila eneo alikuwa akisema mfunge sefe, repli strategique, na mwingine nakamatiwa. Kwa nini wamlete tena hapa Uvira? Ni sababu Uvira nayo kamatiwe? Hatuko tayari Uvira kamatiwe. Atoke arudi sehemu ametoka. Aiza aende anzishe vita Bukavu, komboe Bukavu, tutamsikia. Kama sivyo ni shida hapa Uvira.
tumemsogelea msemaji wa jeshi katika sekta ya operesheni za kivita Sokola ya pili kumuuliza ukweli ukoje kuhusu kamanda huyo. Ametuahidi majibu mnamo masaa 24 yajayo atakapopata oda ya viongozi wake ambao bado wako katika mikutano. Olivier Gasita aliteuliwa na Rais Felix Tshisekedi kama brigedia jenerali na kutumwa kuwa naibu kamanda wa ujasusi na operesheni za kivita kwenye jimbo la 33 la kijeshi la Kivu ya Kusini. Aliwahi kuwa diwani wa tarafa la Yumbi baada ya kifo cha diwani mkuu wake mwaka 2018 aliyekufa kwa chuki za kikabila na kamanda wa operesheni za kivita alipokuwa bado na pete ya kanali.